Amen. Basi kwa kifupi pia tusikie sauti ya mchungaji Raphael Mwakasege kutoka kule Gongo la Mboto. Karibu mtumishi wa Bwana, dakika 5. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Haleluya, karibu sana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Shaba ya ndoro shana masaka ya ndoro bobo shira masaka bobo. Hao shakatara bobo shira ya ndoro bobo. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema yake tena. Nambariki kwa ukuu na enzi yake. Namshukuru kwa ajili ya askofu wetu Rose Mgeta ambaye Mungu alimuinua katikati yenu, hakumtoa mtu mwingine toka mbali, akainua na kumpaka mafuta mtu katikati yenu. Namshukuru Mungu wa Dr. Lwakatare mpendwa wetu ambaye ametangulia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake kwamba nimeona bado inamtumikia Mungu na iko mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kuachilia mafuta ya kulifanya kanisa hili liendelee, hata sisi leo tuweze kukanyaga tena kwa mara nyingine. Kwa wale wasionifahamu, kama nilivyotambulishwa, naitwa mchungaji na mwalimu Raphael Simon Mwakasege. Nitakuwepo mahali hapa nikiwafundisha leo. Nitataja tu kwanza mambo manne. Namba moja, nitakuwa nafundisha chini ya ujumbe unaitwa kama nilivyoambiwa jinsi ambavyo kongamano lilivyo, ya kwamba ni kongamano la uamsho na urejesho. Sitakuja sana kiualimu, kwa hiyo nitachanganya katika hali zote za kiuamsho na urejesho. Kwa mahubiri yangu atalenga katika, mafundisho yangu atalenga katika hali ya kiuamsho zaidi na urejesho, kwa sababu nitaongea na vijana, nitawatia sana moyo vijana na wote chini ya kichwa somo langu la kwanza likiitwa, nimeita ujumla wa masomo yangu nikiita Facing Your Destiny, kuikabili hatima yako. Kila mtu ana past zake. Everyone has got his past, whether was bad or good, but what has gone, it has gone. Kilichoenda kimeenda. Kilikuwa kibaya, kilikuwa kizuri, kimeshaenda. Unatakiwa ukabili hatima yako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 9, inasema your light shall rise up, shall raise up again. Nuru yako itangaza tena. Hallelujah. Shandarababo shakatarababo. Hallelujah. Oh, shakatarababo shas. Nuru yako itangaza tena. Utukufu wa Bwana utakutangulia. Hallelujah. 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 Nuru yako itangaza tena. Utukufu wa Bwana utakutangulia na haki ya Bwana itatangulia mbele yako. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao. Hallelujah. Lakini haki yako itatokeza tena. Hallelujah. Hallelujah. Na achilia upako na neema juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba chochote kilicho haki yako kitatokeza tena. Your right shall raise up again. Hallelujah. Hallelujah. It has number 2, ina number 2 yake, stand to conquer. Simama kushinda. Hallelujah. Zaburi 91 mstari wa 15 anasema, Utamkanyaga simba na mwana simba, joka na nyoka kwa miguu yako. Hallelujah. So you have to stand to conquer. Lazima usimame kushinda. Face your destiny. Hallelujah. Kabili hatima yako. Hallelujah. Hallelujah. Watu waseme ameni kubwa. Watu waseme ameni kubwa. Number 3, tafundisha being established by the Holy Spirit. Kijana anahitaji kuimarishwa tu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Moja ujumbe ambao Mungu alinipa akasema, Mungu nasema nini kwa ajili ya vijana? Vijana wanazidi kuharibika. Mungu akaniambia vijana wanahitaji tu mkono wangu. Hakuna mtu anaweza kumbadilisha kijana. Ni neno na nguvu za Mungu ndivyo vyaweza kumbadilisha kijana. Being established by the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema katika Zaburi ya 40, nalimngoja Bwana kwa saburi, naye akaziimarisha hatua zangu, akanipandisha mwambani. Atakayeimarisha hatua za kijana ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hallelujah. Ataimarisha hatua zako. Lakini nitagusia kila kitu humo kina part 1 na part 2, kwa hiyo itatuchukua mpaka muda wote huo. Lakini nitagusia pia kuhusu the sweetest of marriage and the marriage orgasm. Hallelujah. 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 The sweetest of marriage and the marriage orgasm. Hallelujah. Biblia inasema chunguzeni katika vitabu mtaona ya kwamba hakuna mtu atakayekosa kuwa na mwenzi. Hallelujah. Hakuna mtu atakayekosa kuwa na mwenzi. Wimbo ulio bora unasema mpendwa wangu ni wangu, penye nyinyoro hunilaza. Kila mtu lazima awe na nyinyoro yake anapomlaza mpenzi wake. The sweetest of marriage and the marriage orgasm. It will be all about pre-praise. Pre-praise. Kuna kitu kinaitwa hapa the sweetest of marriage and the marriage orgasm. Mpendo wangu ni wangu nami ni wake, penye nyinyoro hunilaza. Biblia inasema chunguzeni katika vitabu mtaona kwamba hakuna mtu atakayekosa kuwa na mwenzi. Haleluya. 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 Kwa hiyo nitakuwa nafundisha marriage partners and how to find him or her. Orgasms, pre-praise, nitakuwa nazifundisha hizo na Mungu atatuwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. May the Holy Spirit establish you. God bless you. Amen.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kanisa, mpigie Yesu makofi yanayostahili. Anasema inuka uangaze tena. Wiki hii ni wiki ya kuangaza tena. Ndoa yako itaangaza, biashara itaangaza, elimu yako itaangaza. Wiki hii ni ukikosa nitakushangaa. Ni wiki ya kuangaza. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Nisikie makofi ya watu ambao wanakwenda kuangaza, ambao wanakwenda kuangaza, ambao wanakwenda kuangaza. Mtumishi wa Mungu akaenda mbali, anasema Bwana amemwambia kizazi hiki kinashikwa na mkono wa Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kizazi hiki kinashikwa na mkono wa Mungu tu. Jamani, si mambo mazuri hayo jamani. Usikie huyo Mungu anakushikashikaje huo mkono wako? Anakuvushavushaje kwenye ulevi? Anakuvushaje kwenye mambo mabaya? Anakutoatoaje jamani? Usikose. Wangapi wanasema atafika Jumatatu? Nyosha mkono wako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Mimi imeingia hiyo, imeclick hiyo. Inuka uangaze. Yesu nisaidie nisikose semina hii. Mwambie jirani yako utakuwepo. Inuka uangaze. Yaani kitendo cha kuinuka unaangaza. Mahali ambapo umenyimwa cheo, umegandamizwa, nataka kukwambia wiki hii utainuka tena, utaangaza tena, utainuka tena, utaangaza tena. Lakini vijana pia tunahitaji hela. Mbona mko kimya sana? Yaani walokole wakisikia hela wanapooza jamani. Wale Kenya hawakupanda bajaji. Naongea na mtu hapo. Kitu akisikia hela walokole wananyong'onyea, jamani hela ni nzuri, jamani hela, jamani hela ni nzuri. Na sio dhambi mlokole kuwa na pesa. Mbona mnakuwa shamba shamba? Vijana mpo? Naongea na vijana bilionea hapa. Naongea na vijana bilionea hapa. Naongea na mabilionea hapo ana Yesu ndani. Arebeka sokata. Kuwa na Yesu ukiwa kijana ukawa milionea inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Na kama tunataka pesa jamani, tujifunze pia tunapata pataje, utunzaji wake. Tunaye mwalimu pia. Vijana yani tumejipanga mwenzia, tumejipanga.